Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Leo tuko na Mchome Mapovu, tumemtembelea kwenye utawala wake, akiwepo hapa mtaani kwake, yuko amejaa tele Mchome, baada ya watu kuweza kuulizia vipi Mchome, mbona hatumuoni? Sisi J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, tuko naye hapa Mchome kuweza kuzungumza naye mambo mengi zaidi. Kama ambavyo tunafahamu, tunaelekea kwenye weekend ya kuweza kutengeneza rekodi nyingine kwa upande wa Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF. Moja, Young Africans yupo ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club yupo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabro Machine Ball Computer, niko hapa kwenye mic ya ushindi ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Brown Hotel, hoteli ya kifahari ambayo inapatikana Dodoma, maeneo ya kisasa. Lakini pia Sullivan Provost Boys Secondary School ni shule ya sekondari ya wavulana. Hivi sasa tayari washakwisha kuanza usajili wa wanafunzi pre-form 1 na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025. Monde Studios wanapiga picha kali, lakini pia AD Promotion wakali wa matangazo mbalimbali ya video na audio, pamoja na Ajenda la Mtita Unisex Saloon, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote. Mchome Mapovu ni aje mzee wangu?
Baba, hiyo intro
Imesimama.
yote umemeza.
Ni kawaida yani, najikuta kwamba yani data zinatoka tu
Bana, uko vizuri, nafurahi sana bana, mimi niko vizuri kama kawaida, utawala, sheria, fresh
Naona mwanangu umevalia kwenye uzi wa blue wa Simba Sports Club, na Simba wamesema kupitia kwa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwamba kuna punguzo la jezi, lakini pia zimegawiwa jezi nyekundu kuna baadhi ya mashabiki, jezi nyeupe baadhi ya mashabiki, lakini pia jezi za blue ni kwa ajili ya watoto. Wewe kwako umeipokeaje hii?
kwamba fresh, si msemaji kaamua. Kwa sisi tunaovaa jezi ya blue watoto.
Yani amesema kwamba jezi nyekundu ni za wanaume, jezi nyeupe watavaa watoto wa kike, jezi za blue watavaa watoto.
Kwa hiyo ina maana unajua sometimes msemaji bana, sijui hata hizi idea anazitoaga wapi. Kwa ina maana sisi wenye jezi nyeupe tulizonunua tuzitupe. Maana ukivaa ushaonekana mwanamke. Ina maana jezi nyeupe wanawake, nyekundu wanaume. Kwa hiyo kwa hapa nilipovaa jezi ya blue mtoto. Au sio? Ndio msemaji kaamua hivyo. Yule ana watu wake anawasemea. Wewe utaniambiaje mimi nikivaa jezi ya blue na kwa mtoto?
Sasa sikuelekea katika hii mechi hii ya Jumapili.
Angetafuta tu njia nyingine za kufanya, kwa sababu unavyoanza kusema jezi nyeupe wanawake, mimi naamini ile siku ya mechi kuna wanaume watakaovaa jezi nyeupe. Tena wengi. Sasa wale watakaovaa jezi nyeupe wale inakuwaje?
Kwa hiyo kama semaji kama amewapa maneno watani wenu kuweza kuchukua kodi hiyo.
Ni kawaida yake sana kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu unavyoanza kusema atakayevaa jezi nyeupe ni mwanamke. Haya, mimi ndo Mchome, siku nakuja nafanya interview nimevaa jezi nyeupe, unaona kihali gani? Au labda ni siku hiyo hiyo tu moja ya mechi.
Ni siku moja ya mechi kwa ajili ya mechi.
Na wanaume tutajuana kwa rangi, si ndio? Wanaume kwa rangi, tutajuana kwa rangi.
Mtajuana kwa rangi.
Na maana nikiona mwanaume kavaa pale jezi nyeupe pale, itabidi tukae chini tuzungumze vizuri.
Sawa mzee wangu Mchome, tumeshuhudia wiki hii ilikuwa ni wiki ya matukio kweli kweli. Kwanza tuzungumzie issue ya Faisal Salum pamoja na Gibril Sillah. Faisal Salum ana baya na Engineer Hersi. Hii kwako kama mdau wa soka hii umeipokeaje? Na je, ni kweli kuna nafasi ya Faisal kuweza kurudi Young Africans? Maana kuna watu ambao wanasema kwamba Feisal kurudi Young Africans ni ngumu kulingana kwa situation ambayo ilimkumba kipindi kile cha yeye kutoka Yanga kwenda Azam.
Unajua Feilasufi bwana, sometimes anajichanganya mwenyewe kwa sababu Feilasufi Feisal Feitoto, kwa sababu unajua ukitoka Yanga ukienda Azam umefeli, kwa sababu umeenda kwenye timu ambayo haiwezi ikatimiza ndoto zako, umeenda kwenye timu ambayo haiwezi ikakukuza.
Nani?
Yaani ukitoka Azam ukija Yanga, umetoka kwenye timu ndogo umeenda kwenye timu kubwa. Ina maana wewe tayari unaenda kufanyaje? Unaenda kukua. Kwa Feisal kitendo cha kutoka Yanga kwenda Azam, labda alitafuta tu njia ya kwenda Simba, labda tuseme hivyo. Lakini kama lengo alikuwa ameenda Azam direct kucheza, ameenda kuua kiwango chake, kwa sababu Azam pale kukuza kiwango ni kazi, kutokana na aina ya mfumo walionao, aina ya wachezaji walionao na aina ya matokeo wanayoyapata. Kwa sababu unaenda kwenye timu kwanza haina mashabiki wenye nguvu, haina shabiki ambaye anaweza kumsema mtu, haina shabiki ambaye anaweza kummotivate mtu. Ushanisoma. Kwa sababu unajua miongoni mwa vitu vinavyopelekezi klabu yangu ya Simba kufanya vizuri kuna shabiki kama mimi ambaye Simba ikizingua na uwezo wa kusema hapa mmezingua. Azam mashabiki kama hao hakuna. Kwa hiyo ameenda kwenye timu ambayo chochote hewala, timu ya familia. Kwa hiyo akiangalia anaona mashabiki hana. Unajua Feisal kwa faul ile goli alofunga timu ya taifa, angekuwa yuko Simba au Yanga, angepata trending story zaidi ya ile aliyoipata. Lakini kutokana na alivyoondoka Yanga, mashabiki wa Yanga unaona kabisa wanasema kafunga, lakini so ile support kubwa kumposti posti wala nini hamna. Kwa hiyo nadhani hata hivi vitu anaviona. Kitendo cha kusema engineer hana shida na yeye, ni kweli engineer hana shida na yeye. Unajua mfano Feisal angeondoka Yanga, afu Yanga waka struggle kumpata namba 10 bora kama yeye au wakumzidi, wange struggle kweli pale Feisal angevimba. Lakini this time ukiangalia katoka, kuna key master yuko pale. Kalikamata dimba MVP, haya top scorer, haya unakuja mchezaji bora wa kikosi, kiungo bora, yani kiungo bora MVP, haya top scorer, na pia kwenye kikosi cha TFF cha msimu yumo. Kwa hiyo unakuja unagundua akiangalia anasema da, kipindi mimi nipo mwamba kwa anakalia mbao ndefu. Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba da, hapa inabidi huku niliko nimepotea
Feisal amefeli kwenda Azam. Feisal.
kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unaona hata kiwango chake hakikui. Feisal kipindi yuko vilabu vya Kariakoo, I mean Yanga, timu nyingi zilikuwa zinamhitaji, lakini sisi yuko kule hamna hata ofa inayoenda. Sidhani kama unapokea ofa labda zaidi ya Simba. Kwa hiyo unakuja unagundua timu aloenda haina mipango. Kwa hiyo lazima angoke kule arudi huku. Kwa hiyo Feisal kusema hana tatizo na engineer, lazima aseme
Sawa, kuna wadau vijiweni wakawa wanajiuliza, Feisal anasema yuko tayari kurudi Young Africans. Je, ugali na sukari pale umeisha?
na engineer kaondoka. Maana alisema kwamba ili mimi nirudi Yanga engineer kaondoke, aondoke kwanza. Sasa engineer kaondoka, si yupo. Unajua ulimi tungeutumia tu kula. Wallahi haki ya Mungu, Marehemu Ruge alisema sana, ogopa sana Mungu na internet.
Kabisa.
Yaani internet ni vitu hatari sana, vinatunza. Leo hii Feisal akirudi Yanga watu watafukua zile clip wanazo. Mimi nadhani zile interview zipo. Watu watazifukua tena. Kwamba ili nirudi Yanga au jamaa aondoke. Na kuna zandani nasikia mkataba wake ni mgumu. Yaani Feisal hawezi kucheza klabu cha Tanzania bila Yanga kuidhinisha. Sasa usikia Yanga wataidhinisha Feisal aende Simba. Ngumu. Kwa hiyo akishindwa kule anarudi kwanza hapa tumjadili. Ngumu sana. Kwa hiyo Fei bwana kazi anayo. Atake asitake, akichoka kucheza Azam labda amwenzake tu staff. Lakini akitaka kucheza mpira lazima arudi kwa Yanga, kwa sababu ndio klabu yenye uwezo wa kumlipa mshahara kuanzia milioni 35 kwenda juu.
Yanga.
Hamna klabu yoyote inaweza kulipa huo mshahara. Kwa hiyo olo ni olo, akitaka kurudi lazima aje huku.
Sawa sawa, Mchome.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.